Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa Neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Ehe, Pastor.
Ya, yani kwa hiyo watu wengi wanaichukulia hivyo, wanaichukulia kwamba unapoongea habari ya Mungu unaongea habari ya maisha. Uongee habari ya msimamo fulani wa kidini. Unaongea habari ya mmoja anayeitwa muumba wa mbingu na nchi, ambaye kwa makusudi kabisa ametaka kutufanya wanadamu kuwa watoto wake. Watoto katika maana kuwa replica, kuwa kama kuwa na nguvu zake. Yaani achukue muweza na mamlaka yake atupe. Na anatupa mioyoni mwetu kwa kutupa roho wake ambaye unaitwa Roho wa Mwana wa Mungu, kwa jina rahisi anaitwa Kristo. Kristo manake ni Roho wa Mwana wa Mungu ambaye anakuja ndani yetu. Akishaingia ndani yetu sisi tunabadilishwa, tunatoka katika hali ya uzamani tunakuwa katika hali mpya. Tunafanywa kuwa wana, tunaingizwa katika ufalme ambapo ndani ya huo ufalme chochote tunachokisema, chochote tunachokisema ni sheria. Anasema mambo yote yatapita, lakini neno halitapita. Sasa wengi wanafikiri akisema lakini neno halitapita, wanafikiri ni haya maneno yaliyoandikwa humu. Haya maneno yaliyoandikwa humu. Mimi waga nasema haya ni maneno yalisemwa na watu kama sisi ambao walipata neema ya kuyasema yakaandikwa yakarekodiwa humu, au walipata neema ya kuyaandika yakarekodiwa yakawa humu. Ni maneno waliyasema, ni maneno ya Mungu, sawa. Lakini neno la Mungu aliishii kwenye hii Bible. Neno la Mungu litaisha siku moja kwako wewe. Siku utakapoacha kusema, neno la Mungu litakuwa limeisha hapo. Kwa sababu tumesoma kwenye Zaburi ya 45 anasema ulimi ni mwandishi mstadi. Mwandishi wa nini? Wa kuandika maneno ya Mungu. Kwa hiyo kila unachokisema ni neno la Mungu. Kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani yako, maanake ni kwamba wewe ni nabii. Kila unachokisema unaongea unabii kuhusu wewe. Utafurahi sana Jimmy ukikutana na nabii mmoja kwa jina ambalo ameambiwa kwamba anasema Roho wa Mungu ananiambia kwamba wewe utakuja kuwa kiongozi mkubwa, utafanikiwa sana, utapiga kelele, utapiga yowe, kwa sababu tu yule mtu amekwambia. Kumbe hayo maneno unaweza kujiambia wewe mwenyewe. Hayo maneno unaweza Unajitamkia wenyewe, kwani kwa sababu wewe ni nabii.
Ukajitamkia.
Mimi ni mtu maarufu sana. Mimi ni mtu niliyofanikiwa. Kama una ambitions za kuwa kiongozi, wapo wengi wanafikiria hapa wanataka kugombea kuwa wabunge, kuwa nini. Unataka kwenda kwa mganga akakuambie ujinga wake. Wakati Mungu alitia uganga kwenye moyo wako kutamka.
Wakati unafungua maandiko Siza, umenikumbusha kitu kingine. Katika haya mazingira mama ambao mlikuwepo, hamkuwahi kuwaza kwenda kwa mganga kienyeji?
Hiyo tena.
Tunaachaje tena kwenda?
Hiyo tena.
Unasema?
Kwenda kwa mganga tena? Hiyo tena tusiwe tumefanya? Tulienda kwa mganga mmoja.
Soma kwanza scripture. Nataka hiyo story, nataka usome hilo andiko ili turudi kwenye Yesu ya mganga.
Warumi 10.
Warumi 10 mstari wa 5. Sikiliza, anasema hivi: kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme, sikiliza, ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno la nena, lile neno li karibu nawe katika kinywa, sikiliza, li neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni hilo neno la imani tunalohubiri. Yaani habari ya kufanikiwa mtu asiseme aende juu mbinguni amlete Kristo chini, wala mtu asiseme aende chini amlete Kristo juu kutoka kwa wafu. Bali lile neno lipo ndani yako, liko kwenye moyo wako na kinywani mwako kulisema. Neno gani? Neno la wewe kufanikiwa, neno la wewe kuprosper liko hapo. Wewe unapozungumza habari ya kwamba mlikuwahi kufikiria kwenda kwa waganga, tulipigika. Nasema kama brother zangu. Tulipigika kiasi kwamba tulifikia hapo.
Kweli
Kwa wale wanaotutazama wako pale Kahama wanaweza kunishuhudia. Tulienda Kahama.
kutoka Dar.
Oh.
Na mchezo.
Ushapigika. Na wapo wengi sasa hivi wananitazama washapigika sana.
Na nimekuuliza hilo swali kwa sababu kuna vijana wengi wanaamini kwamba ukienda kwa mganga maisha yako umefanikiwa.
Sikiliza sasa nikwambie nitakueleza kitu hapa.
Nyinyi kwenu ilikuwaje?
Kitu ambacho mimi nimegundua na ndicho ninachosema hapa. Tulienda kwa mganga kule Kahama. Kuna mama mmoja anaitwa Nyamnyagula. Sasa hivi nasikia alikufa yule mama.
Alikuwa binti tu.
Binti, lakini yule binti hivi unajua ujinga upo. Yule binti alikuwa kama hivi hivi. Yaani wewe sasa hivi mzee alikuwa binti wakati tunaenda pale alikuwa analingana na wewe.
Mimi mzee.
Kwa binti mdogo mzuri. Huyo dada. Na wewe mzuri zaidi. Mzuri.
Umeona eh? Bora umerekebisha.
Unapoza kidogo.
Anauma kupuliza.
Sasa ukienda pale unamkuta pale anaongea Kiswahili kila kitu huyo mganga. Na ukija unamwambia nataka nimuone bibi. Nisikilize haya maneno. Nataka nimuone bibi, nataka kumuona bibi. Basi ngoja tuangalie. Kuna chumba fulani mnaingia. Ukiingia kwenye chule chumba, yule dada ni binti. Kapiga krimu yake. Anakaa hivi. Alafu anachukua shuka jeusi, anajifunika hivi kama kwenye moshi hivi kidogo.
Afanya jeusi.
Alafu utasikia kwenda
Anawasha bibi sasa.
alafu akifunua hivi, sio yule dada.
Bibi.
Bibi mzee kabisa.
Don't tell me.
Afu anatoka mafua yanamwagika hivi.
Bibi mzee kabisa, afu ajui Kiswahili.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kweli.
Sio yule mlikuwa mnaongea naye.
Amehama extension.
Amehama, afu anaongea mwaka sijui 30, mwaka ngapi?
Serious Caesar.
Yeah.
Anasema yeye alikufa siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Siku hiyo alimwambia huyu. Nisikilize. Siku hiyo alimwambia huyu hadi mafuta anayopaka yanaitwaje?
Anayopaka.
Wao watu waga mnaogopa hao wanakuambia ni unabii. Wako wachawi wanazungumza hayo maneno.
Wanapiga mule mule tu.
Wanapiga mle mle.
Wanapiga mule mule.
Lakini unajua wanachofanya wale nini mwisho wa siku? Ambacho ndio hichi ambacho Mungu ametupa sisi. Anachofanya yule anakuaminisha. Anakuambia Sam, chukua hii dawa nakupa. Alafu ukifika hii dawa, ukishafika pale nyumbani, nataka uende utafute njia panda.
Oh yeah.
Si unasikiaga vitu kama hivyo? Naende utafute njia panda. Ukishafika pale njia panda, uende hii dawa uende uishike pale njia panda pale. Alafu uwe usiku wa manane, uwe hujavaa nguo. Hivi unajua tension ya kutokuvaa nguo?
Wewe.
We.
Unaijua?
We.
Yaani ukifika mahala kwamba unaweza kwenda mahala umevua nguo, maana yake uko very serious.
Huko serious.
Anachotafuta kwako ni seriousness, sio kuvua nguo.
Na commitment.
Commitment. Alafu ukifika pale anakuambia vitu vya kusema. Na unachokisema kukisema pale ni kile ambacho unakitaka. In fact, anakutia ujasiri wa kuzungumza nguvu ya Mungu iliyo ndani yako bila wewe kujua. Sasa wewe unafikiri kwamba amekwambia uchawi wake. Hana uchawi wowote. Anajua tu kwamba Mungu kuna nguvu fulani ameitia ndani yako.
Maana anapokuambia anakuambia utamke pia Mungu nisaidie. Yeah.
Kwa hiyo ukifika pale unaanza kuzungumza vile vitu na unavizungumza committed. Alafu kwa sababu umepewa masharti magumu na umeyatimiza, ile imani yako ya kuyatimiza yale masharti yanasukuma na yale maneno, nguvu ya
Nakupa nguvu,
Yanakupa nguvu.
kuzungumza yale anointing.
nakupa anointing.
Kwa hiyo unazungumza, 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 unasikia we fulani, we fulani, sijui vitu gani, sijui nini, eh?
Mm. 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 Mm.
Unaona? Ile ni nguvu ambayo Mungu aliitia ndani yetu, tunayo. Kila mmoja ambaye anaamini kuhusu Mungu anayo hiyo nguvu ndani yake. Akizungumza inakuwa. Ukienda kwenye makampuni mbalimbali unakuta kwenye ubao wameandika mission, vision.
Na vision
Mm.
Kwa nini nini kile? Ule ni unabii.
Mm.
It's a prophecy.
Mm. Mm.
Nani amewafanyia ule unabii?
wenyewe
Mwenyewe. Lakini nashangaa leo watoto wa Mungu wanataka wafanyiwe unabii sijui na nani. We Sam, we ndio unajua unachotaka. Inakuwaje mtu mwingine akufanyia unabii ambaye wewe anajuaje kwanza unachotaka? Hajui. Atakwambia tu vitu vya uongo.
Mm. Mm.
Wewe ndio unayojua unachotaka.
Mm.
Sema unachokitaka. Na unavyosema fanya kazi. Mambo ya uganga yaliisha, tukaja tukamjua Mungu, tukaja kujua nguvu ya wana wa Mungu ndani yetu, tukaanza kutumia nguvu ya wana wa Mungu ndani yetu, tukaanza kuzungumza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumekuja kuhamia, sisi tumekuja kuhamia huku hapa sasa hivi tulipo hapa Stakishari. Tumekuja kuhamia Stakishari baada ya kufukuzwa kwenye nyumba Kinondoni.
Ah.
Hatuna hela.
Eh?
Hatuna hela ya kulipa. Kwanza tulitolewa kwanza kwenye nyumba Sinza.
Mhm.
Hatuna hela. Tukahamia Mwananyamala. Tumekaa Mwananyamala tukatolewa.
Jesus.
Ikabidi nije kwa brother yangu anakaa huku nimuombe msaada, amejenga nyumba mpya, nimuombe brother, sina hela, nikopeshe nikae hapa.
Lakini mtumishi, baada ya kuwa pale Kinondoni, swala sidhani kama lilikuwa ni hela, lakini tulifukuzwa kwa sababu ya makelele, maombi, tunakesha kelele, unapiga kelele.
Yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, lakini vile vile yule mama aliongeza kodi. Kwa hiyo tukashindwa kulipa.
Alituongezea kodi kutufukuza ya. Lakini nilipitia huko makelele.
Ehe, ya ulokole wa kijinga kijinga.
Mm.
Kwa hiyo nikaja huku Stakishari, hatuna kitu, tumekuja tumeomba kwa brother, ametupa hapo, tumekaa. Ndipo Mungu anasema na mimi, ananiambia anza huduma.
We.
Miaka ile sasa ndio naanza huduma mwaka 2006. Si ndio?
Mhm.
Ndio naanza hapo huduma.
Mm.
Kaweka hapo mabanda ya miti namna hii, lakini sikuacha kusema kwamba mimi ni nani. Na nilichokuwa nasema ni nini? Kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Hizo picha za mabanda zipo?
Zipo.
Zipo.
Zipo picha za mabanda. Nafikiri unaweza akaziona hizo.
Mtazamaji akaziona hapo.
Na Freedom najua ni mwaminifu, ataweka hizo picha na wataziona vizuri. Wakati tuko kwenye yale mabanda niliendelea kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua mimi ni mzabibu. Sio tawi tu. Mimi ni mzabibu na ninatakiwa nizae. Na ninazaa kwa kinywa changu. Pamoja na kufanya kazi zote nitakazozifanya, nguvu nitafanya hivi na hivi, lakini bila kusema hakuna kitu kitatokea, kwa sababu ni sitakwenda mbinguni wala sitakwenda chini kuleta hicho kitu, bali hicho kitu kiko ndani yangu na kwenye kinywa changu kukisema. Kwa hiyo nasema mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimefanikiwa sana, mimi hapa bonde la mpunga ninatawala. Mimi hapa bonde la mpunga nina kiwanda kikubwa sana. Wakati hatuna kitu chochote, hatuna hata kijiko pale, yani hata chumba kimoja hatuna, chumba kimoja, hatua 10 hatuna. Sema hapa tutatawala, eneo hili lote litakuwa la kwetu, tutatawala kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tumelichukua ile eneo, limekuwa la kwetu. Afu hatukuwa tusemi kwa kuficha, tumeweka on speaker kama ile, unajua on speaker zile tunasema hewani na wanasikia, na wapo wengine sasa hivi wananitazama na wanajua nilikuwa nasema.
Yale maoni speaker.
machizi fresh hiyo.
Yes, machizi fresh.
Kwa hiyo walikuwa wanaona kama mtu fulani umechanganyikiwa hivi.
Waliona kama mtu fulani amechanganyikiwa, na walikuwa wanasema, wanawaambia naona mtumishi wenu amechanganyikiwa.
Eh? Mm.
Kina Victor, wakati nilikuwa na Victor na nani, tulikuwa watu watatu wanne pale kwenye huduma.
Mm.
Anasema naona mtumishi wenu ameshachanganyikiwa. Anasema atamiliki hapa pote. Leo waulize kama anamiliki au similiki. Kwa nini? Kinywa. Kwa sababu kinywa changu ni mwandishi mstadi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nimetambua mimi ni nani. I know who I am.
Mm.
Natamka ninachokitaka na kinakuwa. Natamka ninachokitaka na kinakuwa.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Kristo yuko ndani yangu. Yule Kristo aliyokuwa chembe moja, leo ni chembe nyingi na mimi ni chembe moja wapo.
Kuna watu huwa hawaamini katika kutamka. Wanasema we unaweza kama mfano mimi nakumbuka sasa ulikuwa unasema mimi jini. Yaani mimi nitakuwa na hela sana. Watu wanaonaga kama kutamka ni kitu cha kawaida. Kinawezaje kujenga katika mindset ya mtu na kitu halisi kikatokea?
Practice makes perfect. Kila mazoezi unavyofanya, yani kila unavyofanya kitu mara kwa mara, kinakuja kinakuwa ndio tabia yako, ndio kitu chako. Kwa kila siku kizoea kufanya, kuzungumza hivyo, itakuwa hivyo. Lazima iwe, lazima, kwa sababu ndivyo system ya Mungu ilivyo. Unaposema akamfanya mtu mume na mtu mke, akawaambia waende watawale, manake ndio hii, unatawala kutoka kwenye kinywa chako. You rule. Anasema akayachunga mataifa kwa fimbo yake ya chuma. Unajua fimbo ya chuma ni nini? Ni tongue. Waibrania 4. Waibrania 4 ukisoma unakutana na hicho kitu. Fimbo ya chuma ni ulimi wa Kristo, wa mwana wa Mungu. Ni fimbo ya chuma, inachunga kila kitu, inapeleka kila kitu. Kila kitu unachosema lazima kila kitu kiobey. Imagine nchi hii yote, imagine nchi hii yote, wote tuwe na mindset moja. Wote tunaongea lugha moja ya viwanda. Imagine. Watoto wa Mungu wote tuwe katika Level moja ya wana wa Mungu.
Level.
Kristo yuko ndani yetu, tunaamini hivyo, regardless ya dini. Yani bila dini, yani tunaamini kabisa sisi ni watoto wa Mungu. Kwa sababu ukishakuwa mtoto wa Mungu unapewa uweza wa kwenye kinywa kutamka madude na yanatokea. Alafu wote tukatamka kwamba Tanzania ni nchi ya viwanda. Miaka 5 nini kitatokea?
Viwanda vya kufa mtu.
Viwanda
Viwanda vya kufa mtu.
Viwanda vya kufa mtu kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeona, nimetamka kwamba mimi nitakuwa na kiwanda na mke wangu, na kitakuwa kiwanda kikubwa. Leo ni kiwanda kikubwa kinakuwa. Na ninatamka hapa na wote wanasikia, wote dunia nzima wanasikia, na waheshimiwa wanasikia.
Dunia inasikia.
In the next 10 years. Kuna muhindi mmoja nilimwambia miaka mitano iliyopita. Nilikuwa nimekaa naye hivi, tukawa tunasoma hivi magazeti, alafu kukawa na list ya matajiri wakubwa wa Tanzania. Walikuwa pale, sema wametajwa tajwa pale, wametajwa tajwa pale. Alafu mimi nimekaa tu namna nikawa namwangalia. Nikamwambia in the next 20 years, miaka 20 inayokuja nitakuwa katika hiyo list.
Pale juu.
Kwenye hiyo gazeti namwambia, yani kwenye hii list unayoiona hii, miaka 20 inayokuja, miaka 5 ishapita. Bado miaka 15. Miaka 20 inayokuja nitakuwa kwenye hii list. Ananiambia what? Nikamwambia ndio. Wakati huo nimeenda kununua vitu sijui vya shilingi ngapi kuja kutengenezea bidhaa. Hata kwenye gari yangu havijai. Lakini nimemwambia miaka 20 inayokuja kuanzia leo ninavyotamka nitakuwa kwenye hii list. Nitakuwa the top taxpayer. Umenielewa? Na itakuwa sasa hivi miaka 5 imepita na miaka 15 imebaki. Itakuwa. Kwa nini? Nimetamka. Nani ametamka? Mtoto wa mfalme. Namiliki. Mtoto wa mfalme anafanya nini?
Anamiliki.
Namiliki. Hata wewe unayenitazama na wewe ni mtoto wa mfalme, lakini uko mnyonge mno. Yaani uko mnyonge, uko mnyonge kwa sababu gani? Kwa sababu utambui, uamini kwamba huyu ni baba yako na mamlaka yote amekupa wewe, unayo wewe kutamka tu. Hutakiwi kwenda mbinguni wala kwenda chini. Unatakiwa utamke kwa sababu kila kitu kiko moyoni mwako. Tamka tu, tamka tu. Wewe ni wajuu. Watu wengi wanakuwa influence na mazingira yaliyopo. Yale mazingira yaliyopo yanawafanya washindwe kutamka, wanakuwa wanyonge.
Mazingira dhoofu.
Mazingira dhoofu yanawafanya wanatamka kinyonge. No. Mazingira, katikati ya mazingira unatamka. Ndio maana Zaburi 23 inasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando kando maji ya utulivu uniongoza. Naam, sikiliza hili neno. Naam, ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Sitaogopa.
sitaogopa.
Kwa nini? Maana yake nini? Una rule katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Katikati una rule, una rule kwa kutumia nini? Unaongoza kwa kutumia nini? Kinywa.
Kinywa.
Mimi ni mshindi. Yaani pale pale wewe unaonekana kabisa umeshindwa, lakini unasema mimi ni mshindi. Mimi ni wa juu, mimi ni wa mafanikio, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Hivyo. Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu sio swala la dini. Ni swala la utawala.
Ni swala la kumiliki. Leo hii Pastor Caesar sio yule aliyokuwa anakaa kwa Mzee Heri. Elizabeth, Dr. Elizabeth sio yule. Sio yule. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya kinywa, nguvu ya kinywa ya mwana wa Mungu. Kwa sababu nguvu ya kinywa cha mwana wa Mungu ni fimbo ya chuma, inachunga mataifa. Inachunga mataifa, inaamua kila kitu. Kila inachosema inaandika. Yaani waandishi wanaandika kwa nini? Mwana wa Mungu amesema, mwana wa Mungu amesema. Yaani let alone Bible, weka pembeni, weka mbali kabisa Bible. Wewe, niliwahi kufundisha darasani kwangu nikasema wewe ni zaidi ya Bible. Bible ni watu walizungumza alafu walishaondoka wakaacha kuzungumza. Wewe sasa hivi unatakiwa uendelee kuzungumza maneno ambayo uzito wake ni sawa sawa na wale waliotangulia kuyasema. Kwa sababu tumeng'ang'ania tu, oh, Luka, Yohana, sijui nani, sijui nani. Sisi ya kwetu tunayaona hayana maana. Ya kwetu ndio yana rule sasa hivi. Haya ni reference. Haya ni rejea. Wanasema Habibu
Hadidu za rejea. Hadidu.
Hadidu za rejea.
Sio Habibu.
Hadidu za rejea.
Hadidu za rejea. Hizi ni hadidu za rejea. Ila sisi ndio live. Ukisoma nafikiri kwenye Wakorinto anasema sisi ni barua iliyokatibiwa. Ndio anasema sisi ni barua iliyokatibiwa. Kwa hiyo sisi tuna kila maneno tunayosema ni barua. Kila vile tunavyofanya ni barua.
Sasa umeongea hapa, lakini naamini kuna watu wengi, wazazi, watu wazima, kuna watu wamepigika sasa. Nimezungumza hapa, kuna watu, yani kuna mtu anakuangalia kwa sasa hivi sasa huyu anaongea hivi anajua hali ambayo mimi napitia. Mimi nimepigika. Hebu mtie moyo Siza. Natamani, okay, Siza umeongea sana. Mama, hebu niambie katika hiyo hali wewe wakati unapitia ilikuwaje? Siza wakati anasema haya maneno kwenye kinywa anakwambia doctor, sisi tutakuwa hivi. Ukumwona kama amechanganyikiwa? Sasa tuzungumze ukweli. Utoa ile kwamba ulikuwa unampenda.
Niongee ukweli, kuna wakati fulani nilikuwa najaribu kuingiza hayo mawazo, kuona kama mume wangu anaongea nini, na hasa watoto pale walipokuwa wakicheka.
Eh?
Haya, wanasema sasa huyu baba anasema tutakaa kwenye nyumba nzuri, tutakaa kwenye gorofa, nyumba yenyewe tunayokaa tunalala chini, kesho inafika hujui unakula nini. Yaani tulikuwa tunafika mahali tunanunua kuku, tunaenda kununua kwenye baa kuku ambaye tayari ameshakaangwa robo. Yule kuku naenda namkata vipande vidogo vidogo, nampika huyo kuku na nyanya yangu moja. Huyo kuku tunamla siku tatu, yani japo ule kapande kadogo tu hivi. Watoto tuna mtoto mdogo tu Vanessa. Lakini nilikuwa nafika mahali nasimama pia kama mama, naona hapana, mimi naamini kwamba Mungu anaweza kila kitu, na naamini kwamba neno linaumba, unachosema ndicho kinachokuwa. Alikuwa ananitia moyo sana, niwe mkweli, na mimi sikuwa namuangusha. Kwa hiyo nikafika mahali tu nikabadilisha wale mawazo yangu potofu ambayo kwamba baba anaongea vitu ambavyo havieleweki, nikaona niachane na watoto, nianze nao kuwatia pia watoto moyo kwamba ni kweli siku moja itakuwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamka hivyo. Kwa hiyo hata tulivyoanzisha hii huduma, mimi nilikuwa naimba adhifu ndani kuna watu kama 100 hivi, lakini tunajikuta tuko watu watatu.
Yeah.
Mimi, mume wangu na msichana wangu wa kazi, na nikianza kuimba hapo, yani utapenda. Kwa hiyo kupitia hiyo mume wangu nilimtia pia moyo sana, na ndio maana umeona leo amefanikiwa, kwa sababu niliweza kusimama naye na kumuonyesha kile anachokifanya kiko sahihi kabisa, na mimi naamini anachokifanya, na ndio maana leo tumeweza kufanikiwa.
Wewe mzee, kama una swali hivi.
Hapana. Tuangalie wake tunaoa. So, inawezekana kabisa umekwama au tumekwama, pengine kutokana na wake ambao watu wanao.
Yani
Unajua inawezekana baba ukawa una akili, fikiria kama daktari alikuwa anamrudisha nyuma kabisa, hataki kabisa kusikia huo ujinga. Lakini kuna wanaume wangapi ambao pengine walioa kweli mke ana mguu mzuri, ana sura nzuri, lakini kukeri ile vision, kuelewa ile mizani anakotaka kwenda ni ngumu.
Vision. Ni ngumu ngumu.
Na hapa daktari nani hapa pastor amesema practice makes perfect, sio kitu chepesi.
Yeah.
Na kama ambavyo mimi nadhani tufanye tu mazoezi, tuanze kufanya mazoezi kama tulivyokuwa watoto, ulikuwa ukitumwa dukani na change inarudi, ulikuwa unaimba njia nzima. Mafuta shilingi 5 na change inarudi. Mafuta shilingi 5 na change inarudi.
Wala.
Mafuta na shilingi 5 change inarudi. Ulikuwa una
Sasa wale wako ukuta
Wewe ukutana na mpira umesahau. Kwa kama ambavyo utotoni tuli practice na ukifika unaambia kabisa mafuta shilingi 5 na change inarudi. Kama hapo katikati kutokea mtu akustua ukasahau, ulikuwa unaenda vizuri. Hii kukiri nadhani hii kudonoa donoa hii kila mtu ajaribishe. Yaani jaribisha kama yaani usiushalalamika sana, usiushajidharau sana.
Yeah.
Test ya globe miezi mitatu kujitamkia mazuri basi. Yaani nadhani kuanzia Juni, Julai, Agosti ngoja test kutamka mazuri.
Kila ukiamka tamka mazuri.
Sasa mimi ni mfalme, mimi siumwi, mimi sitakuwa na hela nina. Hata kama ulikuwa unajicheka kama vile koma tu, mafuta shilingi 5, change na mafuta shilingi 5, unatoboa tu.
Neno moja huwa napenda kulisema. Kwa Kiingereza nasemeka hivi, you want to change the scenery. Do you want to change the scenery? Niongee na huyu mtu. Do you want to change the scenery? Change the sound. Unataka kubadilisha mazingira yako, badilisha unavyotamka. Niliwaambia watoto wangu kuanzia leo. Niko nyumbani wakati tumenunua kabanda pale nyuma. Sasa ilikuwa ni store tunaweka vitu pale. Sawa. Kwa hiyo nawaambia nendeni store mkalete vitu, nendeni store.
Nakumbuka hiyo. I remember.
Unakumbuka? Unakumbuka ile? Nendeni store. Siku moja nikawaita wote nikamwambia njoni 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 hapa sikiliza. Kuanzia leo. Kuanzia leo Mungu ameniambia. Kuanzia leo kama tunataka kitu kibadilike lazima tubadilishe tunachoanza kusema. Tunataka pale pawe kiwanda. Kuanzia leo hamtaita store sema tena. Nimesemaje? Hatutaita store. Kuanzia leo pale panaitwa kiwandani. Mmenisikia vizuri eh? Sasa nisikie mtu anasema naenda store. Ni adui yangu. Mtoto wangu. Kuanzia siku hiyo watoto wakawa wanaita naenda kiwandani. Naenda, hakuna kiwanda, hakuna chochote. Ni kibanda tu kipo, lakini nasema naenda kiwandani, naenda kiwandani. Leo ni kiwanda. You want to change the scenery?
Change.
Change the sound.
Change the sound.
Hivyo.
Sound track ndio inakuangusha mwanangu.
Pastor Caesar, kati ya siku ambazo ninaamini kuna watu wamebarikiwa ni leo.
Yeah.
Hata dokta ni leo, kwa sababu hivi mlisha kuongea hiki kitu kwenye TV yote?
Hapana.
Mlisha kuambia Watanzania hata siku moja?
Hapana, ila mimi niseme tu kweli, huyu baba, huyu mume wangu, huyu mpenzi wangu, huyu rafiki yangu amenijenga sana kiimani, na kwa sababu nilikuwa na moyo wa kusikia. Unajua katika maisha yale tuliyokuwa tunapitia, yani kama mimi ningekuwa nashindana naye, yani nambishia, namuona kila kitu anachoongea ni upuuzi kwangu. Mimi nakwambia Uncle Jimmy na Sam, tusingefika hapa tulipo. Usikivu wangu ndio umenifanya tufike hapa tulipo. Na huyu baba alikuwa kila akiongea, yani kinakuwa tu, kinakuwa tu, na nilikuwa nampa support kwa kila anachokifanya, kila anachokiongea, japo watu wengi walikuwa wanacheka. Sisi tumeitwa kila aina ya majina usitoni hapa, ma Freemason sisi, sijui majina yote unayoyajua wewe. Kwa hiyo hata kufanikiwa kwetu huku leo, watu wanasema hizi hela ni za Freemason, lakini sio kweli, ni juhudi zetu tu, yeah.
Na maisha ya mtu ambao hawana hela ndio wanaongeaga hivyo.
Watu?
Ambao hawana hela ndio wanaongea.
Ni kweli. Ndio wanaongeaga hivi.
Sasa mimi nafikaga mahali nasema ina maana kwamba yani kwamba huyu Mungu wetu huyu yani hawezi
Hawezi kubariki.
Haiwezi kubariki.
kukubariki kabisa kweli. Yani kwamba anayeweza kubariki ni shetani.
Ni shetani.
Yani mimi kwa kweli wanachoka katika hilo eneo, kwa sababu ukiangalia hata Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Zake.
Lakini sasa leo ukifanikiwa, ukibarikiwa, watu wanaanza kukuongea tofauti. Tuache kuongea tofauti. Wakina mama mnaonisikia sahihi, tuwasupport waume zetu, sisi ndio tuwe mfano katika nyumba zetu, kwa sababu mama ni jeshi kubwa. Ukiona nyumba na maendeleo ndani, ujue mama umesimama kwenye nafasi yako. Ukiona nyumba inagwaya gwaya, ujue mama hujasimama kwenye nafasi yako. Tuache kulialia, tuache kulaumu wanaume. Sisi tunaweza, sisi tunatakiwa tuwashike wanaume hawa, tuhakikishe wanaenda katika mstari unaotakiwa. Tuache kulia kabisa. Muinue mume wako, msapoti mume wako kile anachokifanya, achana kumwazia mumewe mabaya, hata kama ndio anakukosea, lakini akirudi peti peti mbembeleze. Mimi ndio kazi yangu ya kupeti peti hii kitu kila wakati,
Asante.
Mwanaume atulii mpaka atulizwe.
sababu ninachoka.
Mwanaume atulii mpaka atulizwe.
If you want to change the sinner,
Change the sound.
Change the sound.
kinachokuchekesha wewe ni nini? Mnafiki mkubwa wewe. Tumemaliza. Mungu akubariki sana kwa kuitazama Saa ya Neema. Mimi naitwa James Tem. Kiukweli siku ya leo Pastor Caesar ametupa kitu kikubwa sana. Naamini hapo nyumbani ulipokuwa ukitazama wewe na mumeo, ama uko na familia yako, ama uko na watoto, kuna namna Mungu ambaye amekubariki sana. Kama umebarikiwa, chukua hatua ya kwenda kwenye YouTube, subscribe kwenye account ya YouTube Saa ya Neema. Kuna kitufe cha kumi pale, click ili uweze kupata haya mafundisho kwa zaidi sana. Lakini umeziona hizo namba za simu zinapita hapo, piga uweze kujiunga kwenye group la WhatsApp, Na yeye atakuhudumia kwa namna ya ajabu. Leo ameongea maneno mazito sana kwangu, imebadilisha mtazamo wangu na namna ya kuwaza. Umebarikiwa.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 na nusu za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11 na nusu hadi saa 12 na nusu za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.